Tunaona kuna wasanii wa nyimbo za asili wanaunda mabifu kama Bongo Flava hivi, ni kitu ambacho hatukuzoea hasa sisi kanda ya Ziwa, lakini pia katika mziki wa asili. Bifu la Kisima na Gude Gude unalizungumziaje?
Bifu hilo tuseme kifupi ni utoto tu. Ni utoto kwa sababu najua mimi mtu ukiwa na bifu naye ni bora ukaongea nyimbo zako kwa kumlenga unayemtaka kuliko mafumbo, maki mafumbo.
Ndio. Naam, mtazamaji wa chaneli zetu pendwa, bana, leo tumepata bahati ya kupiga stori na msanii mkubwa sana wa nyimbo za asili kanda ya Ziwa, anaitwa Mwanakwero ama Nkimbili Magoso. Huyu jamaa asili yake ni Bugomba B, lakini hivi sasa tumepata bahati ya kupiga naye stori akiwa manispaa Kahama mkoani Shinyanga, na shughuli zake hivi sasa anafanyia manispaa Kahama mkoani Shinyanga. Mimi naitwa David Kiluzio, kipenda nite Singida Icon. Songa na sisi mwanzo mwisho wa interview hii. Kuna vingi vya kujifunza kupitia tu Mbantu Media, Bara Vision TV na chaneli zingine nyingi ambazo tutapeleka interview hii. Mwanakwero, karibu sana katika chaneli hizi. Karibu jitambulishe majina yako ya asili, alafu pia tuingie katika interview yetu.
Okay, sawa. Kwa majina naitwa Mwanakwera Nkimbili Magoso, mtoto wa Jeshi la Polisi Tanzania. Asili yangu ni Bugomba B kama Shinyanga, lakini kwa sasa nipo kama mjini ajili ya business. Biashara zetu hizi tunakuwa na biashara ambazo zinahamika, zingine hazihamiki. Nikisema kuhamika, kwa mfano mambo ya show, lazima uhamie sehemu nyingi nyingi, lakini unapokuwa na maduka inabidi yatulie pale pale ili ufanye mambo ya business kama kawaida. Lakini mimi biashara zangu ni maduka ya dawa za asili, tunatibu vitu vyote, lakini kasoro HIV, lakini vile vingine vyote tunatibu, hamna shida. Na mimi nilipenda niulize, naam, mtangazaji na msikilizaji wetu usikilize kwa makini. Nataka niulize swali kwako wewe unayenihoji, mada yako ni ipi
Okay, Hebu nisikilize vizuri kwanza Mwanakwero, umekuja na swali zuri sana kwa mtangazaji.
uliokuja nayo? Yeah.
Na kabla tujasonga mbele zaidi, ningependa kufahamu kwa nini unajiita mtoto wa jeshi la polisi?
Okay, mimi najiita kwa jina hilo kwa sababu mimi ni kamanda. Sijawa raia, ni kamanda. Ndio maana unamwona Damas anaimba waziri wa ulinzi Mwanakwera. Ina maana kuna maana fulani ambayo ananiita hivyo. Mimi sijawa waziri wa ulinzi isipokuwa mimi tu ni kamanda wa kiwango cha kawaida sana, sio cha juu.
Okay, sawa. Damas hapo hapo ameorozesha katika wimbo wake. Kuna vitu vingi amevitaja. Kuna wasanii wengine wamepewa kama Limbu, amepewa kwa waziri wa mifugo. Nafikiri alikuwa amepatia kumpa Limbu kwa waziri wa mifugo.
Alipatia sana, alipatia.
Okay, Mwanakwero, sasa tufahamu muziki wako ulianza lini na nini kilichokusukuma kuanza mziki wa ngoma za asili ama mziki wa asili kanda ya Ziwa?
Mimi muziki nimeanza mwaka 1994. Basi kipindi nimetoka kwa marehemu Bukondi ya Mabiti pale Mwakitolyo.
Ndio.
Nikajitegemea, nikaendesha kikosi changu mpaka 2010 ndio nikaanza sanaa za muziki kutumia vyombo vya kisasa.
Ndio.
Ambao nilitoa wimbo mmoja ambao unaitwa Legukimilize Rahabi.
Ukiwa na maana gani?
Kuna rafiki yangu alifariki kwa gonjwa la ukimwi. Sasa mimi kaingia moyoni, ikabidi kwamba ngoja ni uchape mwimbo hapa ili walioachwa ambao bado hatujaathirika kidogo tupate elimu kidogo ya kuepukana na haya magonjwa ya zinaa.
Okay.
Ina maana huo wimbo ulitikisa sana. Ngoma ilikuwa hivi. Mwanakwela nalebina nugemela bagoshi welelo yashirire obukimi bole malaba munu bagosha katwidi bajaise. Hiyo ngoma ilitikisa sasa 2010 hiyo. Na baada ya pale basi nikaja kwenye wimbo mmoja unaitwa Mama wa Kambo, kwa nini unanitesa?
Ndio.
Baada ya pale nikaimba wimbo inayosema maisha kupanda na kushuka. Baada ya pale nikaimba wimbo wa Beni.
Ndio.
Wa Beni umetikisa mpaka sasa bado umetikisa. Na huo wimbo umenipa manufaa makubwa sana.
Ndio.
Mimi kama hapa nilikuja mpangaji, lakini mpaka leo nipo kwangu nimejenga.
Okay, na una usafiri pia.
Nina usafiri wa kwangu.
Naona kuna gari zako pia.
Lakini sio zile nyumba sana za kiwango, ni kawaida, lakini niko kwangu.
Hebu funguka tutuambie bwana, usitufiche, maana nasikia kwamba ni tajiri pia.
Hapana. Nyumba tu za kawaida kwamba ni kwa fulani.
Za kutosha.
Kwamba ni kwa fulani.
Okay. Bana, mimi nimefurahi kupiga interview nawe kwa siku ya leo, lakini pia bado na maswali mengi ya kukuuliza Mwanakwero.
Karibu.
Hivi sasa watu wanasema kwamba jamaa amepotea, alikuwa anafanya vizuri amepotea. Unahisi hao watu wako sahihi? Hawakuoni kufanya show, hawakuoni pia kujishughulisha na muziki tena?
Wako sahihi. Wako sahihi kwa sababu usahihi wao.
Ndio.
Nimekuwa na business nyingi sana, nimekuwa na biashara nyingi, nina maduka matatu ya dawa za asili, bado nimejikita kwenye mazao.
Umejikita, unanunua, unalima.
Tunanunua, tunafanya hivyo. Ni kununua tu, sio kulima.
Okay.
Bado mambo yetu ya serikali haya yametubana na wenyewe pia. Unajua nchi yetu hii kuikava ni kazi ngumu sana.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ninapiga kote kote. Kuniona kwao nimepotea ni kawaida sana. Lakini Mwanakwera yupo.
Ndio. Sasa tuwape matumaini gani? Ipo siku tarejea utafanya show kama ilivyokuwa mwanzoni na utafanya mziki kama ilivyokuwa mwanzoni, ama ndio hivyo tuseme Mwanakwero bye bye sasa kwenye mziki wa asili?
Hapana, mimi nipo, isipokuwa mimi nimejikita kwenye mambo ya kupambanishwa.
Ndio.
Akipatikana msanii au mwenye ngoma za asili ambaye anajiweza, anapambanishwa na mimi kupima uwezo wake. Maana baada ya watu wengine kujisema sana naweza naweza naweza, sasa nikaona ngoja niwageukie hawa wenye ngoma za kujitama, kuvutana, vuta ni kuvute.
Mamanja. Okay.
Je, nione nani anayeweza
Kama wanavyofanya kina Inaga Mliambelele.
Yes.
Umeingia huko pia.
Na niko kule. Kwa hiyo wapambanaji nao wanakuwa wananikwepa tena baada ya kumgaragaza ngere ya Shilunguja. Sasa wananikwepa kwamba huu ni moto gani huu?
Kuna tetesi zinasema kwamba Mwanakwero ni mchawi na analoga kweli, yani hii ikoje hii jamangu?
Hapana, hapana. Sema tu mimi kwenye ngoma nina mbinu nyingi sana.
Ndio.
Nina mbinu nyingi sana. Maana nikiruka sarakasi, nikiendesha baiskeli kwa kuangalia nyuma, nikiendesha pikipiki kwa kuangalia nyuma, nikiendesha gari kwa kukanyaga madansa. Huo ni muziki mwingine sana.
Hatari na nusu.
Hakuna manju anayeruka sarakasi kama mimi.
Okay. Lakini
Kwa hiyo kuna sehemu zingine natumia nguvu za ziada. Sawa na superstition imo, lakini maarifa ndio mengi.
Hivi ni kweli katika mziki wa asili lazima utumie sana dawa kujikinga?
Lazima utumie.
Okay.
Unaona mziki wanapoukosea ni sehemu moja. Kwa upande wa wasanii wenzangu wajaribu sana hili swala kulirekebisha.
Ndio.
Swala moja ambalo linatusumbua ni swala la kumilikiwa.
Ndio.
Unakuta msanii amemilikiwa. Sasa ndani ya kumilikiwa kwake, wanapokuja kuachana na aliyekuwa amemmiliki, lazima afeli.
Ndio. Okay.
Kuna usanii mwingine wa kulisi, yani msanii anafariki, wanapatikana watu wa kulisi ule mziki. Kwenye kulisi pale kuna miaka 4 3 inakuwa imeshapotea hiyo.
Okay.
Kwa sababu mziki wa kulisi hauko na mwanzilishi, yani mwanzilishi na mlisi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa sababu mwanzilishi ana machungu ya kazi yake.
Ndio.
Mlisi yeye anapitia tu kwenye kikwapa pap. Sasa na mambo yake yanakuwa yakikwapa kwapa, yani.
Okay. Okay, sawa. Hapo nimekuelewa vizuri.
Umeshanielewa?
Nimekupata vizuri kweli kweli.
Nikaja kwenye swala moja la kujisahau. Mtu anakuwa anapiga hela nyingi, anajisahau kufanya vitu vya maana.
Ndio. Ndio.
Kwa kuyaelewa yale mabango, kwa kuyaelewa kwamba mabango leo yameenda sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo anazitumia hizi hela kwa fujo, kwa sababu ameambiwa na mweka mabango kwamba kuna sehemu fulani tumeweka mabango. Wanakukubali sana huku. Siku akienda kule anapiga doro. Kwa hiyo anajikuta msanii anadaiwa, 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 anadaiwa.
Okay. Na labda kingine nataka nikuulize swali lingine.
Na.
Ni kweli kwa msanii wa ngoma za asili lazima awe na mganga wa kienyeji ambaye anamiliki kimadawa?
Wasanii wao wana dawa tu ya kawaida, wana dawa ya nyota, ngekewa, kasela na mambo mengine, lakini ukisema kabisa kwamba atibiwe kimanju ni lazima atumie daraja jingine kabisa, kwa sababu sanaa, yani washawishi wa kumjulia msanii kwamba huyu ni msanii ni video.
Okay.
Lakini manju mpaka afike kwenye lile tukio apige kazi yake aonekane na chome mambo fulani ili watu wajae, huyo ndo manju. Lakini msanii akisambaza video yake kihiti vizuri, ni kila sehemu anauza tu.
Okay, sawa.
Anauza kupitia vyombo vya kisasa.
Na ukiwa kama mkongwe pia wa nyimbo za asili, natamani kufahamu siku hizi tunaona kuna wasanii wa nyimbo za asili wanaunda mabifu kama Bongo Flava hivi, ni kitu ambacho hatukuzoea hasa sisi kanda ya Ziwa, lakini pia katika mziki wa asili. Bifu la Kisima na Gude Gude unalizungumziaje?
Bifu hilo tuseme kifupi ni utoto tu. Ni utoto kwa sababu najua mimi mtu ukiwa na bifu naye ni bora ukaongea nyimbo zako kwa kumlenga unayemtaka, kuliko mafumbo.
Ndio.
Maki mafumbo kidogo kunakuwa na picha ambayo sitofahamu, lakini kwa yule anayelengwa akiangalia ile nyimbo na kuisikiza vizuri ataona imemlenga.
Ndio.
Na mimi ni wasihi tu kwamba mambo hayo sio mazuri, tujali kutafuta pesa, kwa sababu najua uzeeni hakuna beef.
Ndio. Ndio.
Uzeeni ni kutambia na fulani amepita na gari, fulani wanakula vizuri.
Ndio.
Hayo ndo tuwe tubaki nayo, kwa sababu hamwezi mkashiba majungu kwamba familia ya fulani leo wameshiba, wamekula leo majungu au wamekula beef, hiyo haipo.
Okay.
Kwa hiyo huo ni ujana tu, lakini kwa kuwa wametusikiliza sisi wakubwa wao, nadhani wametuelewa vizuri, lakini kama bado mimi ni waombe tu mabifu wayaache, wabaki na bifu ya kutafuta
Ndio. Riziki. Okay. Na Mwanakwero, hapo hapo tukibaki, ni kweli Kisima ni the greatest singer in Sukuma tribe kama anavyojiita yeye?
Hapana, kiki. Hizo ni kiki.
Ndio.
Unajua kiki, kwanza nikisema kwa undani zaidi usanii, yani neno usanii, yani msanii ni tusi.
Ndio. Kivipi?
Ni usanii ni tusi. Hujawahi kuona wewe mtu yani hujawahi kuona mtu unataka kutetea usanii?
Usela usela, mtu anakwambia ah, wewe msanii bwana.
Yani usanii ni tusi fulani hivi, lakini japo tunapatie riziki ni basi tunashukuru Mwenyezi, lakini usanii, neno usanii yani ni msela msela.
Ndio. Okay. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba Kisima kujiita the greatest singer in Sukuma tribe ni kama vile anatafuta kiki.
Hapana, hizo ni kiki tu ndugu yangu.
Sio kwamba yeye ni msanii ambaye ni mkubwa wa Kisukuma.
Hizo ni kiki.
Okay.
Na wasanii wa Kisukuma wananichanganyia kwa kitu kimoja, anaanza na jina fupi halafu linaenda linarefuka tu.
Ndio.
Hapo sema tu madaraka ni kazi. Ikitokea mimi ndo nimewekwa kitengo cha msanii, yani kuwaweka katika msingi, ingenipendeza sana.
Okay. Lakini pia Mwanakwero, tukibaki hapa hapa katika interview yetu leo, na hii ni exclusive interview na ni heavy kweli yani. Na nimependa unavyo respond, unavyojibu maswali pia.
Yeah.
Na kingine, nimezungumza na wasanii wengi wa ngoma za asili ama mziki wa asili hasa kanda ya Ziwa, wakiwemo wa Kongo, nisingependa kuwataja majina hapa.
Ndio.
Wengi bado hawajui maana ya YouTube. Nini watapataje hela kupitia YouTube? Unawashauri vipi? Na wakitupia video zao, clip zao labda TikTok, wakitupia mitandao mingine ya kijamii zinaenda viral sana. Lakini nimezungumza na wasanii wa Kongo kipindi hicho kabisa, wakiwemo waanzilishi mziki wa asili, wanasema bado hawajaanza kupata malipo kupitia YouTube. Kwa upande wako imekaaje na unawashauri vipi? Tumeona kina Diamond, kina Alikiba anapiga hela sana kupitia YouTube kushinda hata show.
Okay, sawa, swali lako ni zuri. Unajua mambo ya YouTube kwa sisi Wasukuma Wenye nyimbo za asili. Unakuta msanii yuko na jina kubwa lakini hana elimu.
Ndio.
Wenye elimu kweli nyimbo zao wanazirusha na wanapata manufaa kupitia mtandao wa kijamii. Lakini kuna baadhi ya wasanii unakuta ana jina kubwa, anahiti vizuri kabisa, lakini hana uvumbuzi wa kwamba nifanye hivi ili niingize hiki. Kwa hiyo hapo niseme kifupi ni elimu.
Okay. Na ikitokea labda Mwanakwera umeenda studio popote pale ukakutana na wasanii hawa wawili. Okay. Na namzungumzia Kisima pamoja na Gude Gude.
Ndio.
Ikitokea umeenda studio ukakutana nao hawa wawili, Kisima na Gude Gude, kila mmoja anakuomba collab, utaanza na nani?
Mimi wa kwanza naye nitaanza na Budagala. Unajua Budagala, ninaweza nikasema Budagala kwa bila majungu, Budagala amekaa kwenye game leo tuseme miaka 20. Japokuwa tayari kaporomoka ni sawa, lakini aliyoyafanya Budagala anaweza akawa wa namba moja katika wasanii wa nyimbo za asili. Kwa sababu yeye alitoka kwenye kikundi cha marehemu Maringita na akajitegemea, na ndo tukawa tunafuata sasa mpaka sisi mpaka kufikia huku kwa kina Kisima. Kwa hiyo Budagala ninao uwezo wa kumpa korabo endapo wameniomba kwa pamoja, nitamchagua Budagala nianze naye, watafata kina Gude, wakatafuta kina Kisima, wakatafuta kina nani, na wote nitawatendea haki kwa sababu wanasema ukubwa ni dawa. Unapokuwa tayari umekuwa mtu mzima, umekamilika, umeyaona mengi, ni lazima utarudi kwenye kulinda umri wako. Matendo yako yaendane na umri. Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Ndio maana mimi bifu la mimi na Nyankole, babangu mimi aliniambia kwamba mzee, hebu sitisha hayo mapambano ya kujibishana, ili sasa tuipate haki ya Super Nyankole na wewe Mwanakwera.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mtakapoanza mabifu nyimbo zitakoswa mashabiki.
Ndio.
Haiwezekani mshabiki anasikiliza nyimbo inayomtusi msanii fulani. Je, kama yule bwana anayeusikiliza ule wimbo anamkubali anayetusiwa, ina maana atasema toa hiyo. Ehe, ndio maana sasa mimi ninasema kwamba mabifu tuachane nayo, tufate utaratibu wa kuingiza pesa.
Nice one. Eh bwana,
kwa sababu kiwango chetu sasa hivi kwa sisi, mimi si mkulima lakini ninaishi mjini, nimejenga nalala, nina usafiri wangu, yaani kila ninachokitaka nafanya kupitia sanaa.
ndio na maisha mazuri kweli, tunakuona, ndio
Kwa hiyo muziki tuuheshimu na tuuenzi vizuri, ili ratiba ziende sawa.
ndio,
Ni lazima tuuenzi, mambo mengine yaendelee vizuri, mpaka kitu kiheshimu.
Ndio.
Kwa mimi wanaopigana mabifu nawaomba sana, hebu wayaache, tupige hela.
Ndio. Bana, kwa kumalizia malizia tu tusikuchukulia muda sana. 2026 tayari tuko katikati huu mwaka.
Ndio.
Unahisi ni msanii gani amefanya vizuri sana katika mziki wa asili 2026?
Oh, kwa huu mwaka kwa huu mwaka mimi ninavyoona wasanii ambao wako wamehiti Limbu na Maikosai. Kwa sababu ukimsema Limbu peke yake utakuwa umekosea.
Ndio.
Limbu na Maikosai. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri. Na hivi karibuni wana show hapa mjini.
Kwa sababu nikisema Limbu peke yake nitakuwa nimemnyanyasa huyu
bwana mdogo Maikosai.
Maikosai.
Ndio.
Kwa hiyo Limbu na Maikosai wameiti vizuri.
Ndio.
Akaja Bahati Bugarama.
Ndio.
Ameiti vizuri. Tukaja Kisima ameiti vizuri. Alafu tukaja Neremi Mbasando.
Ndio.
Yuko vizuri. Na kuna msanii mmoja Gude Gude.
Ndio.
Bado na yeye yuko vizuri, lakini japokuwa kidogo Lakini bado kidogo.
amesheki.
Tuseme ni wasanii watano.
Watano hao. Okay.
Kwa hiyo hao ndo bado wako kwenye level nzuri.
Okay.
Kwa hiyo wafanye maarifa, kile wanachokivuna tukione kwa macho.
Ndio.
Tumeelewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Maisha haya bwana, kuna mlima na mteremko.
Ni kweli.
Kwa hiyo huwezi ukaamini mabango kwamba kuna sehemu nimeweka mabango. Je, kama ukienda kufeli
Ndio, itakuwaje?
Na wale wenye magari wamekuwa wajanja sana.
Ndio.
Ukimwambia twende kwenye show anaona naenda kudhulumiwa.
Okay.
Sasa hivi wamedili na mipunga. Wamedili na mipunga. Alafu gari zimekuwa juu, mafuta yamekuwa juu, vyombo vya muziki vimekuwa juu, madansa nao wamekuwa na mavikosi wao.
Ndio.
Yaani unakuta kikosi cha madansa unakuambia 20 20 ndio tunaenda kwenye show. Kwa hiyo kila kitu kimepanda bei.
Okay.
Video tulikuwa tunashuti kwa 50 mpaka 100,000, lakini leo video ya maana inachukua mpaka milioni.
Okay, ni kweli nimeona hiyo. Nilikuwa napiga story na director Migera. Yeah.
Kwa hiyo ukitaka video nzuri iliyo bora iangaliwe na watu wengi, tenga tu milioni 1.
Ndio.
Lakini ukisema kwamba eti 150,000 video na audio ni amna amna.
Ilikuwa zamani hiyo. Okay. Na kuna kipindi nimekuzungumza na wewe, ilikuwa off mic lakini ama off record. Ukaniambia kwamba msanii wako pendwa kabisa wa Kisukuma ni Mwanakangwa. Ni kweli?
Mwanakangwa.
Kwa nini?
Mwanakangwa bana, unajua Mwanakangwa na historia naye ndefu kidogo. Nilimkuta Nyihogo pale kipindi bado anapiga biti pale kwa Masesa.
Ndio.
Tumekaa hivyo msela wangu hivyo hivyo, na nikawa naenda kuimba pale, baadaye akajitegemea. Siku moja bwana, umeme ulikata, ilibidi afuate generator kwangu.
Ndio.
Nikampa tu Mwanakangwa, akapiga nyimbo zake nini, nikawa namletea na wateja. Kwa hiyo Mwanakangwa na historia naye ndefu sana.
Mna urafiki wa mbali kidogo, umetokea mbali sio? Swali la kizushi pia.
Na
Nasikia wanawake 7, ni kweli?
hapana, nina mke mmoja tu.
Mwanamke mmoja.
Sema tu nina watoto wengi sana.
Watoto wengi. Kama ngapi hivi?
Watoto wako 27.
27, watoto 27. Da, umejitahidi. Umeupiga mwingi.
Sisi tumekulia kwenye kidogo HIV tulikuwa tunasikia Mwanza, Shinyanga, Dar hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo nimezaliwa 77, kwa hiyo kidogo nimekulia kwenye kidogo ukimwi ulikuwa bado sana.
Bado okay, sio kama sasa.
Sio sawa.
Kwa nataka kuniambia hao watoto 27 wote wanakufahamu na unawatunza pia.
Vizuri vizuri, wameolewa, nimeozesha, kama kawaida.
Kumbe mahali umeshakula peke yako kimya kimya. Anyway, kwa kumalizia sasa swali langu la mwisho.
Da.
Hebu zungumzia biashara zako ambazo unafanya. Nimefika hapa Shuno, nimekuta unafanya biashara za kuuza madawa pia. Hebu washirikishe watazamaji ambao watatazama interview hii pia, huenda kawa na shida mbalimbali. Karibu.
Okay, sawa. Mimi nataka nianze na kitu kimoja kinaitwa mang'ondi. Mang'ondi ni ugonjwa ambao sio wa kuumwa, lakini una shida.
Ndio.
Sio ugonjwa wa kuuma, ila una matatizo,
Ndio.
kwa sababu unajikuta ukienda haja kubwa unakuta unakunya kama karanga,
Ndio.
alafu unaingia mpaka ndani, unajikuta mwanaume unakuwa mwanaume suruali, ukifika ndani ni kulala tu kwa sababu ya lile gonjwa.
Okay. Hamna kitu chochote. Yaani kwenye mechi ufanye performance. Okay.
Na mang'ondi yako aina mbili. Kuna mang'ondi ya kutokelezea matakoni, kuna mang'ondi ya ndani kwa ndani.
Ndio.
Kwa pale upate dawa ya kupaka, ya katike na ya kunywa, yaishe ya ndani.
Ndio. Okay.
Tunaenda kwenye pressure. Pressure ziko
Labda tukibaki pale pale kwenye mang'ondi, yana dalili gani ili kujua kwamba
mang'ondi unaanzia kwenye kiuno. Kiuno ukiinama, ukinyanyuka kama umebebelewa jiwe.
Okay.
Halafu na kinyesi chako kinakuwa cha shida shida.
Okay.
Bu, yani kinyesi hakitoki kwa harari.
Okay.
Unaweza ukatoka mparazo kidogo hivyo. Hiyo ndio inaanzia hapo.
Sawa. Tuendelee.
Tunakuja kwenye ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo kuna vitu vinne. Kuna kuuma moyo.
Ndio.
Presha ya kuuma moyo, kuna presha ya kupanua moyo, kuna presha ya kupanda, kuna presha ya kushuka.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa unapokuja kwangu uje kabisa umenipimia kwa vitu vingapi?
Vinne.
Nenda hospitali ukapime, tujue presha yako ni ya kupanua au ni ya kuuma moyo au ni ya kupandisha au ni ya kushuka.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Kushuka. Mm.
Ukinipa maelezo yaliyonyoka ni kesi ndogo sana.
Mm. Okay.
Tunakuja kwenye ugonjwa wa nini huyu, ugonjwa wa nini huu, kaswende, tuseme zinaa kifupi.
Mm. Magonjwa ya zinaa.
Ugonjwa wa zinaa, mimi nataka uniambie ukweli. Unapokuja kutibiwa kwangu useme ukweli.
Mm.
Kama una mwenza wako au mke wako useme ukweli, sio kwamba nimekupa dawa halafu wa kule nyumbani ambaye hana dawa anakuwa bado ana maambukizi ya zinaa, utanisema mimi sina dawa.
Mm. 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 Ndio. Mm. Okay.
Ukiniambia ukweli wako kwamba bwana, tuko wawili, utachukua dozi ya watu wangapi?
Mm. Wawili.
Kama ni peke yako ukajikita kwanza kuimaliza hii dozi ya siku ngapi,
Mm. Tatu.
tutakuwa tumeshamaliza hiyo.
Okay, sawa.
Ukiona mchumba wako
Mm.
hasomeki, yani hasomeki, nione pia nitakusaidia vizuri, lakini tu uwe mkweli.
Mm. Mm. Okay. Ndio.
Ukiona demu wako muomba sana hela, yani anaomba sana hela, nione, tutayapunguza makali yake.
Mm. Okay. Okay. Na unaweza kumvuta pia msichana ambaye unamhitaji kwa muda mrefu.
Tunamvuta tu, tunatumia superstition, nguvu za giza hizo.
Okay. Okay. Basa, na kingine vipi kuhusiana na madonda ya tumbo? Limekuwa tatizo sugu sana hili sasa.
Safi kabisa.
Mm.
Madonda ya tumbo bwana ni ugonjwa hatari sana.
Mm. Ndio.
Ni ugonjwa hatari sana, lakini kwangu mimi ninayeponyesha ninaweza nikasema ni kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Magonjwa ya tumbo unaweza ukala cha baridi yakaibuka, unaweza ukala cha moto yakaibuka, ndio yako hivyo.
Ndio. Eh.
Na ukiwa unaugua, yani ugonjwa wa tumboni, unajua tumboni hakuna mfupa, vyote vya laini, unaweza ukasababisha mengine ikawa shida.
Yeah, ni kweli. Eh. Ndio.
Nikaja kwenye wanaowaka miguu, miguu kuwaka moto, inakuwa kama kuna choma choma na miiba hivi, vile vile tunaponyesha.
Mm. Mm. Okay.
Mtu anayefanyiwa operation kila kujifungua, si ajitahidi anione, hatafanyiwa tena, hatafanyiwa tena.
Mm. Okay. Na hilo pia nazuia. Okay.
Unakuta mwanamama yani visu mwili mzima visu, ameharibika kabisa.
Ameshaharibika tumbo.
Sasa hebu ajitahidi anione.
Halina sura nzuri tena. Okay. Ndio.
Wale wenye ng'ombe zinavyokuwa zina afya tofauti wanione, tunafanya vizuri.
Mm. Ndio. Okay.
Watu wengine wanaibiwa kabisa kwa hadharani, alafu aliyeiba ameacha nyayo zake.
Mm. Mm.
Hebu anione basi, achukue nyayo bila kuzigusa, alafu aje kwangu.
Wakuone. Ndio. Na kingine tetesi nasikia kwamba unapandisha nyota za wafanyabiashara, wasanii, lakini pia hata maofisini pia, ni kweli?
Hizo tunafanya tena zenyewe hazina shida, ila tu uwe mkweli.
Mm. Ndio. Mm. Yaani uje umenyoka.
Mimi nataka ukweli basi.
Mm, nataka hiki na hiki. Yeah, okay. Maanake akipindisha na kupoteza.
Nataka tu ukweli.
Mm.
Anipoteza ni sawa na askari anakupeleleza, ukimpoteza kesi yako inakuwa ngumu, ila ukinyooka atakwambia kwamba hapa kaongee hivi, hapa kaongee hivi, kesi yako inakuwa fupi tu.
Mm. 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 Kabisa. Mm. Mm. Ndio. Okay. Bana, mtazamaji wa Mbantu Media Bara Vision TV, mimi ni David Kiruzia. Leo tumepata fursa kupiga story na Mwanakwera. Natumaini story hii utaenjoy sana, masimulizi ukifuatilia mwanzo mwisho utapata vingi sana, na mimi pia nimefurahi kujifunza ama kupiga story na jamaa. Jamani, mcheshi muda wote anatabasamu vizuri sana, lakini pia ni mtu ambaye yuko social. Yani tulikuwa tunatembea naye mtaani leo wakati tunakuja hapa kupiga interview, kila watu wanasema ah, huyu jamaa yuko peace, na yeye anasalimia kila mtu, sio kama mastaa wengine. Tuseme tu kutoka hapa Shunu, Manispaa Kahama, sina la ziada. David Kiruzia, Singida.
Mawasiliano labda.
Ya, karibu namba za simu pia.
Okay, namba za simu unaweza ukaandika 0626 78 30 48.
Mm. Rudia tena.
0626 78 30 48. Unampata Mwanakwera Nkimbili Magoso. Hamna shida kabisa.
Asante, shukrani pia.
Muda wowote unapokelewa. Hakuna cha kwamba labda mimi ni mama nikipiga simu labda na mke wake.
Mm.
Hiyo ni namba ya kazi.
Muda wote. Okay.
Muda wowote. Kwa Kiingereza hapo unaweza ukasemaje kweli?
Anytime.
Anytime.
Wewe piga simu.
Utapata full information.
Ndio.
Muda wowote unahudumiwa.
Okay, asante pia MWANAKWERA kwa time yako. Mungu akubariki pia, uendelee na kazi zako na majukumu yako.
Nawe pia.
Asante.